Ya usajili ya upigaji ndani ya klabu ya Simba imevunjwa na kusambaratishwa mbali. Leo usajili wa klabu ya Simba, unafanywa na Mohamed Dewji Mo ukishirikiana na kocha Fadlu kwa ripoti ya mwalimu. Na ndugu zangu, labda niwaambie kitu saa hizi. Ripoti ya mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wachezaji wapya wa klabu ya Simba, yote hiyo ambayo ilikuwa imefika kwa uongozi wa Simba ilipelekwa kwa Yanga.
Imekuja.
Jiulize, ni nani huyo mwenye mamlaka hayo ndani ya klabu ya Simba ambayo ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kutuzofisha Simba? Ndio maana unaona jina la Balla Moussa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji Unazuri Celestine Ecua ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi tena, tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba.
Celestine.
Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache ushapa ubingwa mara nne inatosha. Unaelewa? Leo hiyo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maanake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu, ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi sio wanachama, sisi sio mashabiki. Maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inaonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye. Kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila anayekosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi nao ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesaini Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawi katua Simba. Hizo ni pesa Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi Brendan unaambiwa wamenuna karibia wote, wanataka kupigana. Kwa sababu ndio kwao, ndio wakati wako wa kupiga hela huu. Tunajua. Ndio wakati wao kupiga hela. Sasa hicho kivuta cha kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Yaani kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka. Ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wana Simba mtunge mkono uongozi huu ulio madarakani, sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tuliko mbeleni hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeadhimia nini cha kufanya. Na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake, maana yake amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu, ndio maana yake ni hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na sisi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni yeye na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanywa reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii. Hii katiba pamoja na kwamba ndio ambao wanaitumia, lakini bado ina mapungufu mengi ambayo sisi kama wanachama yanatufunga mkono. Tumeona wakati tunapata viongozi wakubwa wengine wapya tofauti na hawa waliopo, ambao kazi yao kubwa hawa waliopo wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya klabu ya Simba. Tutaweza kufanya reform katiba hii na kila mwanachama wa klabu ya Simba nchi hii atapata fursa sawa nchi nzima ya kuwasilisha mawazo yake na maoni yake. Nini kiongezeke kwa katiba hii, nini kipungue kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba, na sio maslahi mapana ya watu wachache ambao wako madarakani ambao kazi yao ni kuhujumu klabu yetu. Kuna viongozi wengi wako pale kazi yao kutuhujumu. Hivi mnaamini kwamba kila Simba akifungwa kuna viongozi wanapata message za miamala? Tunajua Simba tumefungwa na Yanga bao 2, message zimeingia. Tumekosa ubingwa wa shirikisho barani Afrika, message zimeingia. Wapo madalali hao, fukuza madalali. Si wakati wa kuchekana na madalali sisi. Wakae pembeni watuachie timu. Mimi kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mnandi amenipa jina Kausha Damu. Simba sisi tuna kausha damu wengi pale kuna uongozi. Wengi wapo pale. Wanatakiwa wakae pembeni.
Kwa hiyo hii klabu sio ya mtu. Na tumwambie Mangungu, labda haelewi. Tumwambie Mangungu. Tutaenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wewe hii klabu umesema ni ya kwako. Kwa sababu gani? Kila tukitaka kuisemea hii klabu unasema tunataka kuchafua hali ya hewa. Kwani umeambiwa ni rais? Wewe ni mwenyekiti tu wa klabu, sio rais. Kwa Mama Samia tusaidie kutuondolea huyu bwana. Sisi tumemchoka. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, tunakuomba utuondolee, utusaidie kutolea huyu Mangungu. Ni kikwazo. Maisha yetu sasa hizi yana stress kubwa kwa sababu ya huyu mtu. Hatumtaki. Akafanya shughuli zingine za kufanya. Hebu jiulize, mwenyekiti ambaye hana mahusiano mazuri na wachezaji. Hii unavyoona anavyojibiwa vile message ya Mangungu. Hata wachezaji wanajua. Kuna mchezaji mmoja alimuomba mwenyekiti kumuona. Akamwambia sina muda huo wa kuonana na wewe. Hivi wewe mchezaji anakuomba wewe kiongozi wake mkubwa akuone ili aweze kuwasilisha matatizo yake kwake, uweze kuyatatua personal. Wewe kama kiongozi unamjibu eti sina muda wa kuonana na wewe. Hutufai, maana yake huja kuongoza klabu, umekuja na malengo yako. Tunajua kuna watu wamekutuma uje uipe ubingwa, utoe ubingwa kwa upande huo miaka 10. Imefika minne inatosha, waambie kazi hii kubwa. Kia Dr. Mo wenzio wameshtuka mapema.